Pale mama baba tukaga Congo, akuja na zawadi kama vile zinapewa.
Kwa pale mnapewa.
Sasa pale naona yani pale tunapewa na mwagiwa. Hata pale watu mtu kashapata kiroba chake atakuongeza tena. Ndio maana niko makini sana kiroba changu.
Ah, kwa anawapa tu baba.
Yani baba akija mimi nashusha kama matunda, michele. Hapa govi na utokeaga hapa.
Anawapa tu.
Chukue ndugu zangu.
Ah, ana roho nzuri wa baba.
Mama we. Sana. Yaani pale ninapokuambia unaweza katokea gomvi paka yule mwenyewe atoka Congo anatoa ngalasia kwa upande wa pili.
Eh.
Mtu kama nyanya mpaka ametoka pale mideo yote imejaa nyanya bimbili bimbili chini. Nyanya zimekuja usoni.
Akia Mungu mnagombana yeye. Kwa mkaa ule mwanao ajaze.
Ndio maana yake. Naona pale kiroba changu inapepea pea vido viwili vitatu vinaelekea sehemu nyingine. Ndio maana nikauliza vipi?
Lakini wanao wako shapu wale watajaza.
Awala wamepooza kwa sababu wao ndio raundi ya mwisho. Ndio maana nauliza vipi hapo ndugu zangu majirani tushapata viroba vyao.
Hamna watapata. Chawa wako naye anazubaa.
Wenyewe nyie wewe nyie mshapata pene zenu apate viroba kingine. Mbona hivyo kwa ugomvi wa?
Mimi sikata lawama, mimi nitapopata hata nusu naridhika. Kwa vile sio
Mimi mazao yangu kachukua yeye asipani kwa sababu nimeona kiroba kimetwa hapo kama hivyo nongo unazoziona. Kikaa kimetolewa sadaka. Hapa gomvi ndio inaanza kupamba mdogo mdogo kwa sababu ya mkaa. Yaani vita ndio inapamba hapa.
Mambo ndo yanapamba moto.
Mambo na kaiba kuna kitu kingine nake seka mkocha kumbea. Yaani mambo ndo kama hayo. Yaani kuelezana kitu kidogo inakuwa kama mwao. Kikaa hichi kilichotoka Chanika.
Hatari kugombana.
Sikwambia hapa karibu. Azabali bali minyanya na miazi itoke. Ikitokea minyanya na miazi vita. Vita bori. Beba kiroba peka ndani kile.
Kama unataka kuchukua ule wa kwangu. Mimi waliwacha ni dada yako. Naweza kapiga simu mkao kaja. Tatizo ndogo ndogo kelele sipendi.
Umeona?
Mwana mama Congo
Peleka ndani, jaza na hiyo. Hiyo peleka ndani.
Mkaa kuletewa kutoka Congo.
Hapa povu, povu ja povu. Hapa ndio toka minyanya bimbili bimbili miazi. Hapa ugomvi unatokea. Gomvi linatoka hapa.
Huyo mtoto azai anapeleka mkaa ndani.
Kalangu ndo linakwenda ndani lile. Lazima upambane. Hii ni bure.
Lakini uongo pale simbe kwa kweli.
Tunamshukuru Baba Mwenyezi Mungu amjalie aende salama arudi salama. Anatustiri kwa kweli.
Anaendesha magari makubwa.
Mimi mwenyewe nina pesa lakini nataka foleni kama ile. Kutokana na riziki zetu tunazozipata.
Anaendesha magari makubwa. Ah.
Au sio ndugu zangu?
Anaendesha magari makubwa eh?
Mungu amjalie. Mungu ampe heri. Sema kwa Mwenyezi Mungu pale naona lijogoo mdigide, lijogoo mdigide lile.
Kaja nao pia.
Anza kakata kati akaita majirani kipande kipande. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Kuna maji tunasafia hata majirani zake wapi heri.
Na ni kweli.
Lazima uwape ndugu zako majirani zako imani. Hata ukiona kigali, ukiona kikeli kinaingia na VA. Maana unajua tunaangalia tarehe za baba kurudi.
Kwani anani anasafiri na magari makubwa?
Anza kama sita. Kwa tukiona domo la keli inatokeza najua hapo zali watu wewe.
He. Anarudi hapa.
Keli inafuata mnatafuta. Wakina mama tunafuata nyuma nyuma. Vidizi vinavodondoka tunakuta nyuma nyuma tupo upande wa pili.
Usiniambie. Mke wake aseme.
Zakashangaa upande mmoja mkungu wote hamna.
We.
Mwenye anabwata vipi wakati na peni?
Mke wake aseme kitu.
Asemi mwenye ashatujua maana sasa iko ndani anatuambia chukueni. Sisi ndio tunapigana mkiwa tujarishaka hivi.
Eh.
Jamani msiumizane.
Eh.
Anazama ndani si haifai. Unaweza kama na kama hivi mpaka tunalambishana chini kama walai bilai.
Eh.
Bubu langu lina milioni na kuna miroba mitatu. Walai bilai. Milioni kwenye mkono nachukua mkaa wangu. Basi yaani sisi watu wa Uswahilini hatujali.
Amjali we.
Mimi zako sijali hata niwe na miunga imejaa ndani lakini kiunga cha kugaiwa bora nitoe povu.
Unakimbiza hivyo hivyo.
Yaani Mungu kashatuumba ile uhalisia wetu. Pale watoto unaona pale vita za watoto pale.
Eh.
Kila mtoto anawahi draw yake jae ili mradi ugali uende kinywani. Kwa hiyo ndio Uswahilini kwetu.
Si ndo hata kwenye shughuli.
Sasa mbona mama kakosa. Yeye anajibu kiupole, mimi napenda chenga chenga. Kuna mtu anapenda chenga chenga anapika sambusa huyu, lakini kutokana kachelewa.
Kachelewa mkaa kakosa.
Sasa bado pale kuna mwingine huyo muuza biashara asubuhi kakosa pale.
Mkopi.
Angepata kawai, lakini akachelewa maskini wa Mungu. Hata mtu kama yule ukimgusia tu mwenzangu, mimi na shida kwa tabari.
Eh, anatamani kweli.
Wala sikwambie mtu kitu cha bure kinapendeka bwana, sikwambie mtu.
Kweli. Watu wanapenda.
Yeah, mtu unafurahi, mtu kakumekaa tu kama kilema unaitoa kitu chako jamani. Bwana shika hii begi utakataa. Mimi nashukuru jamani, huyu baba Mwenyezi Mungu amjalie aende mbali, aende Mozambiki, aende Congo mbali kabisa, tulete vitu vipya.
Ukatae. Aletee mambo mazuri.
Tunamshukuru jamani.
Lakini kuku wake senge mnamuibia.
Ile sasa na sometimes unajua binadamu hawana shukrani. Huyu anataka mikanga ile mishingo na nyingine kama mitambala ile. Mibata mizinga. Bata ikitembea kama inafagia uwanja.
Eh.
Mwenye analeta vizuri jamani wana wenye roho dhaifu wanachukua na kula.
Eh. Wanamuibia?
Na huyu baba sio kama uko Congo ajua ganga. Yeye anafikiria nitamanua ndugu.
Ah.
Sababu saa nyingine ndugu ndo kapita ule msosi kaula.
Eh.
Kwani anasema anachota mchanga.
Eh.
Watu Chota kilo na sasa tunakuisha leo. Lakini ana huruma kama kuchota mchanga sasa tushakufa hapa nabaki majina maovu kumbukumbu tu.
Kwani unaona kulaga bataki?
Haka mimi baba anavonistili mkaa ulivyokuwa bei. Haka acha jogo lake kila mimi nambebea nampelekea. Wewe baba jogo lako hilo.
Haki ya Mungu.
Nampa kwa roho safi.
Sasa ulagi wewe uibagi.
La yule haka, mengine na kingila lakini la yule si kingili.
Sema watu wakijiwenongwa mmezidi, mwanamke anaiba kuku anachinja mwenyewe.
Ah, huku wewe unasema wewe. Sasa hivi umeshuka chafu kama hivi nakuta jogo nakutania kurukia kichwani hapa hapa vipi? Tenga pesa 3500 umeachiwa. Ana uko hapa unapikana kufanya madoido wewe.
Unamkamata.
Unachukua chele lako waya. Unakunja kikono namna ikaa konzi. Mama ile kwa toa boko lako.
Ehe.
Chaka chaka unafunika ndoo unakaa. Unafunika mtu anapita pembeni. Sasa hizi wewe kimya. Jogo apiga kwenye ndoo.
Kumbe yuko ndani ya ndoo.
Oh. Unaanga chukua. Unaanga huko kuna buza ndoo kama unachota chini wa unabana mbio.
Unaenda naye ndani. Unamchinja mwenyewe?
Hiyo kiba iko wapi ile kule unachinja na kimya sasa yuko ndani na kwako mwenyewe.
Unamchinja ndani?
Kea.
Kweli unamchinja jogoo ndani?
Kuna siku hiyo baba, kuna siku sitoisahau mama hilo. Mi mama na kwamba mijogoo nimekaa moyo mtu shakuwa mpangaji. Wewe unafuga kuku wa nini? Mpangaji na ukafunga kuku? Wafunge wenyeji. Mpangaji kuku mpaka linatoa mikucha loko. Kali imevaa kokoko kuku. Wakaza kulilea nkasa jini.
Ehe.
Na nikamuta mwenzangu tukamwambia tuna barua hapa pande hili lako pande langu. Siku hiyo nakwambia tukachukua shuka letu.
Mkamfunika na shuka.
Alifunga ile kaa pipi namna hiyo dakika hiyo afuka kwa kwenye kwapa.
He!
Kuka shingo amekaa hivi.
Jogoo.
Tunafunga na mwenyewe hapa sasa hizi salama.
Kuku akulia kwe kwe kwe.
Kutoka pale imenitoka mbio mpaka nimejikwa na ule mnyama wangu umenyanyuka mbio. Nimezunguka pande wapi kwa nanga hivi migozi sina.
We.
Yeye mwenye kuwa acha kakimbia nini? Yeye mwenzangu akimzuga ameshatokoma pande wa pili huko. Fika kule nikapeka kwa jirani yangu kate kate nyonyoe vizuri. Mama sufuria kilo 2.
We.
Tazama ndani mie pande wangu nachemsha kwenye kigesi mimi tena. Yeye tena kutwa badilishani kwangu. Ah, mimi nafunika namna hii.
Ana nani anakuja? Anakuja.
Kwanza kashika hivi. Kuku kama lile kongoje. Nimelilisha, nimelikuta. Si kilo 3, sijui liko wapi. Mie kimya. Yaani jamaa binadamu wabaya jamani. Jamani. Yeah.
Kosha kula kuku wake.
Yeah. Kazunguka gea, uje mtu anakujua.
Anakujua.
Anatoka waja kuunganisha. Kwa nini hapa ndio paibiwa? Wewe ongele kule. Au umesikia sauti ya mnyama huku?
Anakuja kuongelea. Anakuja kuongelea dirishani kwako.
Na sikio nazuia watoto wale wako kutoka na kipaja nje. Kwa mtoto akichunga mama anakuja, azama ndafu kwa kilango. Ngamanya mtanigundulisha nyinyi. Uko chini kuna baa gani mpaka uchungulie dirishani?
Aje Mungu, wizi mbaya.
Na ole wako itoke kimsiba umekwa mbele pale aluke kuku kosa, familia yako itakosa raha.
Kwa nini?
Alikuwa anaiba kuku marehemu, alikuwa anaiba kuku
Ah, yani kwenye msiba mtu akifa kuku akija.
Mjeneza kwa chini juu kuna mtu hapa alifaga akaeka jeneza lake nje. Ikaruka mijogoo miwili pale katikati.
Muongo.
Watu waifai yeye marehemu baba yule anataka kusukuma ile kuku mwenzangu sio kuku mtokea wapi?
Kuku.
Sio baka baki siri maana mimi najulikana. Na ibaki siri ndo siku hiyo.
Kuku amepanda juu ya jeneza.
Ustazi ana wakbar kuku amebana pale juu. Kaza kazi leo.
Haki ya Mungu.
Watu waliba kuku, wale kuku leo.
Ndio inavyokuwa.
Mikuku hata na kutokea paka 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 pale kwenye ule mjeneza wewe kaeka. Na mwizi wa kuku, oya mwizi wa kuku. Mwizi wa kuku.
Zai.
Kweli tena. Asegea mkia paka analia. Yaani kuku wangu umefika kwa shida.
Nani analia?
Sasa nimrudishie, sijalichinja kuku hapo liko ndani napumua mwenye kuku na analia.
Nani analia sasa?
Kuku wangu umefika kwa shida. Wewe baba, habari ifike. Wewe kimya. Sasa nikalitoe, mama sasa sitoe.